Yupo nyumbani Tusker FC akiwaalika wageni wake bingwa mara 12, wote wawili hawa ni AFC Leopards. Wote wanashuka uwanjani, wapo tayari kama ilivyo ada itifaki za mchezo wa soka sehemu yoyote duniani. Tusker FC chini ya uangalizi wa mwalimu Robert Matano, mfumo wa 4-2-3-1. Peter Waweru Kamaku, Pilato mwenye nembo ya FIFA, mgeni naye pia vile vile amejiandaa chini ya uangalizi wa Thomas Trucha, mfumo wa 4-3-3. Thomas Trucha mwalimu kwa faida ya AFC Leopards, lakini huyu ni Lion, one and only Lion Robert Matano. Profesa Peter Waweru Kamaku anavuta pumzi kisha anashusha pumzi, kipenga kinalia. Karibu sana popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Ni Jumapili ya ibada. Levis Opio anao sasa Tusker. Shafano Yugi mtafuta Eric Kapaito anakwenda chini.
Ulikuwa umeiba uzuri, akaandaa pasi Shafansi Oyugi kwenda kwake Eric Kapaito, lakini tayari alikuwa anateleza tu wakati pasi inafika. Hakukuwa na contact yote kutoka kwake Kennedy Owino Kelly.
Kati kwake sasa John Collins Njuguna. John Collins Njuguna.
Walianza build up wakapoteza, wakaiba tu na kufanya ile transition ya haraka tu ikaishia kwake John Collins Njuguna, katafuta ango lile, lakini
Crispin cheza kwake Collins Odhiambo Guda. Shafano Yugi Siwa kwa kichwa, lakini Eric Kapaito yupo chini. Amesimamisha mchezo, wachezaji wawili wapo chini. Anaambia refari hujaiona hiyo.
alicontrol ya kwanza Eric Kapaito, baada alikuwa anapambana Randi Bakari. Tuone kama Bakari alipata mpira ama alipata binadamu, lakini naweza kusema kuwa contact ilikuwa ndogo kabisa kutoka kwake Randi Bakari.
Wakola wamefika Bulala branch, Kangemi branch, wote wapo. Michael Lumumba nao bado wanacheza uzuri kwake Shafano Yugi Siwa, leta ndani, anakata Ken Owino, anakwenda juu, amechezewa madhambi. Vincent Mahiga Junior anajaribu kuenua kumtafuta Gitego, anatoka Upondo, anaugusa Mike Bwage, anaipiga ndani Casey huko, anaipancha Upondo, funga, anapiga pass katikati, Jafari Owiti, hata Gitego anaugusa nini?
Alikuwa katika nafasi ya kuotea Arthur Gitego, lakini alikuwa onside. Tayari alikuwa katika eneo la kuotea Arthur Gitego, lakini alikuwa onside kabisa Jafari Owiti. Akagombania mpira Arthur Gitego.
Mpira kurushwa, Daniel Sakari anaurusha mrefu ndani huko na ukata na kichwa Azizi anajaribu kurudisha Michael Dor Lumumba, anambabatiza Jafari Owiti, inakwenda kuwa kona. Wana wachezaji wenye kimo, anaipiga chini kwa chini, Dami na pia wanashangaa na kuulizana umepitaje hapa? Mashabiki nao Tusker wananyanyuka, hata Gitego anaulizana umepitaje hapo? Hawa ndio Tusker wana mvinyo, wanamwambia wewe tampe talipa, chui anabebwa huyo. Alipiga ndani uzuri huku, mawasiliano yamekosekana, ikapita baada ya kumgusa Randi Bakari wenyewe, machozi yanachuruzika. Pigwa sasa pembeni, Hassan Beja Shoka na unasa. Hassan Beja Shoka jaribu kuleta na mguu wako. Oh! Hata Gitego
Dribbling nzuri yake Hassan Beja, akaona tu run yake free header hiyo Arthur Gitego, what a miss.
Kapaito na kifua, toa kucha Mikel Odur, jinsi wanavyorusha miguu wale maaskari, nauleta ndani, unarudishwa na kichwa. Arthur Gitego anapambania, Brano Pondo anauokoa uzuri.
Victor Omune Ochami amvuta mkono kabisa Chris Rambo au Crispin Otieno Rambo anakwenda kula njano.
Victor Omune Ochami alikuwa ameondoka nao tu, lakini
45 za kwanza na dakika 2 za ziada zimetamatika. Kennedy Owino Odhiambo, mechi ya pili mwaka huu hawajapigwa kabisa, hawajapoteza mechi yote ambayo wamecheza mwaka 2024. Walianza vibaya msimu huu, lakini sasa wanajielewa.
sio ya kuwatumia mawinga au kunapata nafasi winga Hassan Beja, Jafari Owiti. Dribbling nzuri na chenga nzuri yake Hassan Beja, lakini akapigwa mtama pale naye Collins Odhiambo Kolo.
Anaileta ndani uzuri, napambana. Kennedy amekwenda chini. No! Good save! Inazaa kona nyingine,
Cross nzuri yake Vincent Maiga Jr. akapambana Kennedy Kelly Odhiambo, shuti lake Arthur Gitego, lakini amenyumbuka uzuri Brian Opondo.
inaletwa ndani tena, mchezo na Thomas Teka. Victor Omune Ochami amekwenda chini, anaikata Irambo. Yani mpira upo juu. Shafan Oyugi Siwa naye amefika kumwangalia mchezaji mwenzake na kumpa pole.
Aliamua kucheza kumfu pale Shafan Siwa, hakuwa anataka kucheza mpira, alienda kugombania mpira lakini akaukosa mpira Shafan Siwa.
Mwanajeshi nao pia anakula risasi huko. Yuko chini Arthur Gitego, misuli imeanza kuganda, misuli imeanza kutuna. Mwenyewe alikwenda chini, labda unaweza kusema ali overstretch. Anamuonyesha ishara mwenzake, njoo njoo, angalia mguu. Ainaya au Ainea anaongoza wanajeshi. Kisiwa pembeni kwake Michael Oduor Lumumba. Mike analeta na mguu wa kushoto, anababatiza Ken Owino chini kwa chini, Miheso anaigusa, inapita upande wa pili. Ken Owino anaokoa. Hassan Beja soka anarudisha, lakini wapi? Maji bora mwaka 2011 lileta kona uzuri, lakini akaokoa mchezaji mwenzake. Aliingia mechi ya Nzoia na kona yake ilizaa goli lake Hassan Beja Soka. 8 wahi kwenda achezewa madhambi Hassan Beja Soka, tayari kadi ya njano imetoka, inamshukia Daniel Sakari,
Alikuwa amemwacha kabisa Daniel Sakari baada ya kuondoka nao, lakini kacheza ile one for the team. Daniel Sakari
anaileta nje kabisa. Vincent Mahiga si kwake,
aliandaliwa uzuri Vincent Mahiga Jr., lakini hakupata tu uzuri na kushoto yake ile, baada ya kumegewa pasi maasumu ile naye Kevin Kimani.
mrefu mno unafika, kichwa, nafasi, anauinua mwenyewe na kwenda nje.
Ulirusha uzuri naye Daniel Sakari na kauficha tu mkono wake, wakati mpira ulienda tu kwa mkono wake Azizi Okaka.
Peter Waweru Kamako amemaliza mchezo na mashabiki wa Tusker wanasema kipigo kipo pale pale, imeisha. Wanamvinyo Tusker FC ndovu ni kuu, goli 1, AFC Leopards ya Matere Chui 0.